Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati, ukai na kazi, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Sheikh Sharif Majini International, subscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini, subscribe YouTube Masjid Mtoro Online TV, subscribe YouTube Miladu Babdeo TV. Ehe, uendelee kupata faida. Wewe ambaye uko nje ya nchi, ukitaka mafundisho ya mashekhi mbalimbali, ingia Miladu Babdeo, ingia na nani Masjid Mtoro. Ukiingia hizi basi angalia sana YouTube zao, utapata faida mashekhi mbalimbali na elimu mbalimbali ya mashekhi mbalimbali ambao wamekuwa wakitoa elimu ya tiba, elimu ya mawaidha na elimu pia ya wapenzi wa Mtume. Wapenzi wa Mtume ukiingia huko Babdeo basi utawakuta wako wengi sana. Ndugu zangu, kwanza tunamtakia rehma kipenzi cha umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutujalia. Leo nitakuwa na mada za kuzungumzia kwa kifupi sana majini wawili ambaye hawa tumekuwa tukiwazungumzia majini wa karne hii ya 21, sayansi na teknolojia, ambapo dunia inakabiliwa na maradhi makubwa, na ni vyema wewe mwanadamu ambaye umekuwa ukipata dalili hizi ambazo tumekuwa tukizitaja, usidharau dalili hata moja. Utakapodharau dalili hata moja, maana yake utakuwa unajiharibia mwenyewe. Sasa ili usijiharibie, ni vyema tatizo likikuzidi, basi tupigie simu ili tuweze kukupa ufahamu zaidi, ujue namna ya visomo vya rukia. Visomo vya rukia vimegawanyika. Kuna kisomo cha rukia kwa ajili ya kumtoa jini na kuna kisomo cha rukia kwa ajili ya kinga yako wewe mwenyewe katika mwili wako, na kuna kisomo cha rukia kwa ajili ya kufungua riziki. Kama wewe utakuwa unafungwa na majini na mashaitani, unafanyiwa rukia kwa ajili ya kufungua riziki, kuwaondosha wale mashaitani, alafu riziki ifunguke. Haya yote mambo yanafanyika kwa njia ya simu online. Unapiga simu yako, lakini pia kwa namna ambayo iliyokuwa bora zaidi, kama una uwezo wa kufika Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, watu wengi wamekuwa wakifika na wamekuwa wakisaidiwa. Leo tutamzungumzia jini Kibanga Mawe. Tunamzungumzia jini Kibanga Mawe ambaye huyu kwa Kiingereza anaitwa Stone Fire Magic Devil. Stone Fire Magic Devil. Hawa lazima tuwazungumzie na lazima tuwaeleze, kwa sababu wapo katika ulimwengu huu tuliokuwa nao na wana mambo ambayo wanayafanya. Sasa ili wanadamu kuepukana na hawa kina Stone Fire Magic Devil, lazima waweze kuwajua. Kwanza, jini huyu ni hatari, lakini ni mfupi sana na macho yake ni makubwa alafu ni mekundu. Macho yake ni makubwa alafu ni mekundu sana. Mdomo wake unatema mawe ya moto katika mawe ya moto ya kichawi. Hawa ndio wale ambao wakiongea ukiona kama upepo umekupulizia katika sikio lako alafu ukahisi Kuchanganyikiwa au ukahisi kupiga kelele au ukahisi kwamba mtu anasema nimekutana na upepo mbaya. Sio umekutana na upepo mbaya, umekutana na jini kibanga mawe ambaye anaitwa Stone Fire Magic Devil, ambaye huyu kwanza sumu yake ya kichawi anatoa kwa kuwapulizia watu katika masikio, au anauandaa upepo, alafu ule upepo unauona unakuja kwa kasi na moto kubwa, ule upepo ukikuvaa unakuletea maradhi gani? Mbele tutajua ni maradhi gani mtu ambaye akikumbwa na upepo wa huyu jini kibanga mawe atapata matatizo gani. Lakini jini huyu ni bingwa wa kutengeneza uchawi wa mawe. Kuna uchawi wa mawe, uchawi wa mawe. Baadhi ya washirikina, sifundishi, baadhi ya washirikina wakishaandika shekeli zao, unisikilize vizuri, wakishaandika shekeli zao wanaziandika katika mawe, na wakiandika ule uchawi wao katika mawe, na jina lako pia linaandikwa katika mawe. Likishaandikwa katika mawe jina lako, alafu unatafutwa moto mkali wenye kuwaka, lile jiwe linaunguzwa pale mpaka liungue liwe la moto. Kadri linavyoungua lile jiwe, na ndivyo uchawi unavyokuingia wewe, na ndivyo maradhi yanavyokuingia wewe, na ndivyo vifungo unavyofungwa wewe na huyu Stone Fire Magic Devil ambaye anaitwa Jini Kibanga Mawe. Jini Kibanga Mawe uchawi wake unaingia ghafla utosini. Ndo wale unamsikia utosi wa moto, mtu anapiga kelele utosi wa moto, kichwa kinaniuma, kichwa kipoi. Nenda hospitalini dispensary, utaambiwa kwamba wewe huna maradhi, lakini kichwa kinakuuma. Kapime malaria, utaambiwa kwamba wewe malaria huna, lakini kichwa kinakuuma. Tayari umeshavaliwa na jini kibanga mawe. Lakini pia kuna wale ambao kiuno chake kinakuwa cha moto kama kina sindano, akisimama toba, kiuno kinauma. Huyu amepigwa na jini Stone Fire Magic Devil ambaye amemwingia katika maeneo ya kiuno. Kwa hivyo anavunja kile kiuno, alafu anaacha athari zake katika kiuno, anaacha moto wa kichawi katika kiuno. Na uchawi huu unatumika hata kwa baadhi ya watu ambao wanaofanya kazi maofisini, wanatupiwa uchawi huu. Kiti cha ofisini anakiona kigumu. Yupo bosi mmoja akashakuja kwangu mimi, alitoka zake Canada kaja hapa kutibiwa Dar es Salaam, anasema shekhe, huu ni mwaka wa tatu mimi kiti changu naondoka nacho narudi nacho nyumbani, naenda nacho ofisini narudi nacho nyumbani, kila ninapokalia kiti cha ofisini hakikai. Alikuwa ni Muhindi. Sasa angalia uchawi aliyopigwa, maanake ule uchawi umepigwa katika kile kiti. Kuna mtu kila akikaa ofisini anaona kiti cha moto, kiuno kinamuuma. Uchawi unaotumika ni uchawi wa moto, na uchawi ili ukamilike lazima anayefanya ule uchawi ambaye ni mwanadamu ashirikiane na majini. Hakuna uchawi mwanadamu anayefanya bila msaada wa jini, hakuna. Lazima ufanye uchawi ushirikiane na jini. Kiuno kinakuwa cha moto kama vile sindano, alafu chini ya tumbo lako mithili ya mtu ambaye amebeba mimba yenye zahama, mimba yenye ukubwa wa matatizo, mimba yenye kumuumiza mtu na maradhi ya leo na ya kisasa. Huyu anaitwa Stone Fire Magic Devil. Sasa basi, dawa za kurogea watu akishirikiana na wanadamu wachawi hawa, nataja sasa baadhi ya dawa, sio wewe ukajifundishe, maana mambo mengine sitoyataja. Huyu jini devil ambaye tunamuita Stone Fire Magic Devil, jini kibangamawe, anatumika kwa dawa hizi. Kuna mti wa kwanza unaitwa mti wa mkuruma. Mti wa mkuruma ndio mti ambao jini huyu Stone Fire Magic Devil anautumia katika kurogea watu. Lakini pia kuna usembe wa mifupa ya maiti, anatumia usembe wa mifupa ya maiti kwa kurogea watu na kuwafanyia watu asihiru wasihiru, uchawi na uchawi. Lakini pia anatumia mafuta ya msukule maiti ya mtoto mchanga, anatumia mafuta ya msukule ya maiti ya mtoto mchanga katika kurogea watu, ule uchawi wa moto, Stone Fire Magic Devil. Lakini nne, kikoromo cha simba au hirzi ya simba jike, anatumia uchawi wa kikoromo cha simba au hirzi ya simba jike. Dawa hizi anachanganya pamoja na kuanza kumshambulia mtu na kudhurika kwa haraka.
Ukikutana na mchawi anayejua kumtumia huyu jini Stone Fire Magic Devil, jini Kibangamawe, akapata na hizi dawa za kishirikina, alafu jini huyu akatumwa aje kupiga uchawi kwako, ule uchawi hata sekunde moja haifiki unakukuta. Ndugu zangu, Qur'ani, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Qur'ani ni kitabu kisichokuwa na shaka na ni mwongozo kwa kila mtu ambaye anamcha Allah na kumwamini Allah. Ukimwamini Allah, ukimwamini Mwenyezi Mungu, hakuna uchawi utakao kukuta. Japo kwamba uchawi saa nyingine kurogwa inaweza ikawa sunna. Mtu anaweza akaniuliza maswali, mbona sunna? Mtume ndio alirogwa, ndio maana zikashuka muadhamataini, qul huwallahu ahadu, qul a'udhu birabbil falaqi, qul a'udhu birabbin nasi, muadhamataini, kwa sababu Mtume alipigwa mafundo 14 ya majipu, na baada ya kupigwa mafundo 14 ya majipu, lile kafara lake likaenda kuwekwa chini ya kisima na juu akaweka jiwe, Mungu akalibatilisha kwa muadhamataini. Yani uchawi unaweza ukaubatilisha ukachukua glasi ya maji ukasoma kul huwallahu, kul a'udhu birabbin nasi, kul a'udhu birabbil falaki, alafu ukapuliza yale maji na ukanywa, na ule uchawi ukawa ni khalas, umeondoka katika mwili wako. Kikubwa unachotakiwa kuwa na imani. Huyo ndio jini Stone Fire Magic Devil. Sasa sikiliza magonjwa ambayo anayaleta haraka haraka. Kipindi kilichopita nilitaja ugonjwa wa moyo kulipuka na kukimbia hovyo. Sasa huyu sasa hivi huyu ambaye amekutwa na ule ugonjwa anakuwa kama vile majnun, tunasema kichaa au mwenda wazimu, kwamba kichwa chake chote kinakuwa cha moto. Mkimtuliza anakuwa na mulhaka, anakuwa na haraka ya haraka, hataki kutulia. Huyu anakuwa amepigwa uchawi wa kimajnuni. Na uchawi wa kimajnuni, ili umpige mtu umkolee, ni lazima utumie moto, kwa sababu moto unaunguza. Sasa unaingia katika ubongo mkubwa wa medula oblongata, na ule uchawi unafungwa baina ya ubongo na lile jiwe linakuwa la moto, na ule ubongo unakuwa wa moto. Mwanadamu huyu hawezi kutulia mpaka apate msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala, na apate mashekhe wenye kuelewa taaluma ya kumtoa huyu jini Devil Magic Stone Fire, ili aweze kutolewa katika ubongo wako na akili iweze kurudi katika hali ya kawaida. Lakini kutamani kupiga kelele au kilio kizito sana. Kuna mtu kila kikaa anaweza akalia alafu watu wote wakashtuka kwa sababu anatamani kulia. Hiyo ndo sumu ya huyu jini. Lakini pia uchizi, uzuzu, kupagawa kunasababishwa na huyu jini Stone Fire Magic Devil, kwamba mtu ili atupiwe ukichaa anatumika huyu jini kibangamawe, na dawa nimeshazitaja hizo, wana namna zao wanavyofanya usembe wa kishirikina ili kuweza kukuroga. Ni vyema ukazijua dawa ili kubatilisha ule uchawi, ili tuubatilishe usiweze kukuingia. Ndio namkuta mtu, nilipokuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo miaka 3 iliyopita, kuna kichaa mmoja kwa uwezo wa Mungu alikuwa ni mwanamke, alikuwa katika mji wa Mbuji-Mayi Kananga. Nilimponya ukichaa, na ukichaa ule unatakiwa uuai, sio ukichaa mtu ambaye umekaa miaka 10 mpaka ubongo umesha tired, ubongo umechoka. Ukichaa wa mtu ambaye anaanza sasa, haujakaribia kukolea. Na ukichaa sio lazima uokote makopo. Kuna ukichaa mtu wa kuongea peke yake ndani, kuna ukichaa mtu wa kumchukia mumewe, kuna ukichaa mtu wa kuchukia watoto wake, kuna ukichaa mtu wa kuchukia mali zake, kuna ukichaa mtu wa kuchukia biashara zake, na kuna ukichaa pia mtu wa kuharibu maisha yake. Jini kibangamawe pia anasababisha ugonjwa wa mtu kukojoa damu, anakojoa damu na kutokwa damu nyumani. Yaani mtu sehemu zake za siri mbele na nyuma anakojoa damu na anatokwa damu nyumani. Au saa nyingine jini kibangamawe anaweza akasababisha ugonjwa ule ugonjwa unaitwa mgolo, si unaitwaje ule ambao unatoka manyama yanatoka katika sehemu za siri kwa mwanamke au mwanaume. Saa nyingine ugonjwa ule jini kibangamawe anaweza akasababisha ule ugonjwa mtu akaupata na ukaendelea kumletea madhara. Hayo ni dalili ambayo Stone Fire Magic Devil ndio kazi ambayo anafanya. Lakini kuharibika sura na haiba ya mwanamke, unamkuta mwanamke ametoka vimbaranga. Mwanamke alikuwa mzuri kabla hajafikia umri wa kuvunja ungo, sasa anaanza kuharibika sura kwa sababu jini kibangamawe ana tabia ya kutupa moto katika mwili wa mwanamke, alafu yule mwanamke anaharibikiwa, kila anayemuona hamfai, watu wanamchukia, kazini hawakupendi, Biashara unaofanya watu hawaipendi, unauza zuri kuliko wenzio, una kauli nzuri, lakini kwa sababu haiba yako jini Stone Fire Magic Devil ameiharibu na ameweka moto. Watu wana hasira na wewe, mteja akija, yani ana hasira na wewe, hakupendi wewe. Una hasira, lakini mteja anaanza hasira na wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile jini theme, vile virusi vya kijini ambavyo vinavyosababishwa na huyu Stone Fire Magic Devil tayari vimeshakukaa katika wajihi wako, uso wako umetaradadi na ubaya, haujataradadi na jambo zuri la kuwaka. Ni lazima wewe ufanyiwe visomo vikubwa ili uweze kuondoshwa katika hali hiyo. Jambo lingine, kwanza, jini Stone Fire anakufanya mtu kufilisika. Ukishaingiwa na huyu jini utafilisika, lakini pia kupoteza mali, lakini tatu, kupoteza pesa, lakini nne, kuota unaingiliwa na mnyama kinyume na maumbile. Yoyote aliyeota katika maisha yake kwamba anaingiliwa na mnyama yoyote yule, iwe kondoo, iwe nguruwe, iwe ng'ombe, iwe simba, huyu amekutana na jini huyu kibangamawe. Tena unaingiliwa kinyume na maumbile, iwe mwanamke iwe mwanaume. Kama ndoto hizo zinakujia mara kwa mara, tahadhari sana, utaharibikiwa sana katika maisha yako. Kikubwa jitahidi upate tiba. Lakini pia kuota unalishwa nyama au chakula au kumeza mdudu. Kama kuna mtu katika maisha yake kashawahi kumeza mdudu, yupo bwana mmoja alikuja, alitoka katika mji wa Bahrain, alifika hapa, yeye alimeza nyoka mchana peupe wa jua kali saa 9, kameza nyoka kabisa, na yule nyoka mpaka leo yuko katika tumbo lake. Huyu ni nyoka wa kichawi, na toka siku alipomeza yule nyoka mambo yake yote yalikuwa ni ya kuharibika. Yeye ni mtu anaishi kwa msaada wa ndugu zake, kwa sababu nyoka ni katika moja ya alama za kichawi. Kuna nyoka mweusi, kuna nyoka mweupe, kuna nyoka wa kijani, kuna nyoka mwekundu, kuna nyoka mwenye pembe. Tulipofanya ziara yetu na ndugu yangu Abedi hapa Masjid Mtoro Online, mkurugenzi mkuu, tulipokwenda Arusha tukatembelea katika zoo ile ya wanyama, tukaona baadhi ya nyoka tofauti tofauti. Ukiingia humo katika YouTube yangu utaona wale nyoka, nimewaeleza kila nyoka na madhara yake. Nimeeleza nyoka huyu akikugonga sumu yake inakuwaje, kakugonga katika usingizi. Sasa wewe umeota unakula mdudu, ujue kabisa kwamba wewe umekumbwa na jini kibanga mawe. Ndugu zangu, kwanza jini huyu anafanya kutokujiamini na kupoteza hamu ya masomo kufaulu kwa wanafunzi. Wanafunzi sikilizeni, jini kibanga mawe, Stone Fire Magic Devil, akishaingia katika ubongo wako anaufanya ubongo wako unakuwa wa moto muda wote. Wewe unamuota Haji, unamwaza Haji, masomo hutaki kuyafikiria, wewe unawaza mambo ya mapenzi tu na masomo unayasahau. Wazazi wanatoa pesa, anaharibu maisha ya wanafunzi wengi sana. Wazazi, fuatilieni maisha ya watoto wenu, msipoteze pesa, ili mjue kama watoto wenu wamekumbwa na huyu jini Magic Fire Devil, kibanga mawe huyu, muweze kupata tiba. Lakini pia ndugu zangu, baada ya jini huyu kuna kajini kadogo sana ambako ni mdogo wake. Huyu anaitwa Zawabir Baria binti jini wa Umi Subiani. Aka kajini kadogo kanaitwa Zawabir Baria binti jini Umi Subiani, na mateso ya magonjwa ya chango na maumivu makali ya tumbo. Aka kazawabiri ni kajini kadogo ambako kanaambatana na huyu jini kibanga mawe. Kazi yake kubwa yeye ni kuleta mateso na machango kwa kina mama wengi. Mateso mnayoyapata na machango kwa sababu ya huyu jini. Jini huyu ni binti mdogo fitna sana kwa kuharibu mimba bazazi huyu, na kusababisha maumivu makali ya chango na tumbo, hatimaye kukosa mtoto. Hata kama utafanyiwa operation ukawa ndani katika tumbo la mirija ya uzazi, mayai nini, lakini jini huyu anaharibu, husababishwa magonjwa ya tumbo, maumivu ya tumbo makali, kukosa hedhi, maumivu ya hedhi, kukosa uzazi, kuporomoka mimba, kiuno, mgongo kuuma, kutokwa uchafu ukeni na uharibu mayai ya uzazi, husababishwa magonjwa ya tumbo, maumivu ya tumbo makali yote. Dawa za kumuua huyu jini ziko za Kiarabu na ziko za Kiswahili. Unaweza ukatafuta opo, ukatafuta mwamba mji, ukatafuta mzizima, ukatafuta mzalia nyuma, Ukatafuta mlangamia, ukatafuta mwingavila, ukatafuta majani ya sanamaki vijiko 5 na hafsi za India, ukatafuta na maziwa mawili, swafatu baidha. Utachemsha dawa zote hizi pamoja, utakunywa mara moja kutwa mara tatu, dozi kamili. Kwa maelezo zaidi, wewe ambaye umemwelewa jini Kibanga Mawe Stone Fire Magic Devil pamoja na mdogo wake huyu Zawabili Baria binti Subiani. Zawabili Baria binti Subiani ni kajini kadogo ambapo kenyewe kanadili na wanawake tu, kanadili na watu wanaoolewa tu, kanadili na mabinti tu, ili mradi kuwaharibia. Endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini International. Mwenyezi Mungu akubariki. Barakallahu fik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Sharif Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati ukai na kazi ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.